Angekuwa anajisifia na CCM, CCM imefanya hivi, CCM imefanya hivi. Lakini anasema mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hichi. Hakuna kitu chochote brother alichokifanya. Na narudia tena, naweka shingo yangu rehani.
Kujengwa kwa mashule si Mafia peke yake, wala mtu asitudanganye eti kwamba Mafia peke yake ndio yamejengwa mashule. Toka utawala wa Mama Samia uanze kuingia madarakani, halmashauri zote za Tanzania mashule yanajengwa kwa wingi sana. Mabwana, hapana, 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 ili jambo hatuwezi kuachana nalo. Tutalisema, aliyekasirika akasirike, lakini ukweli tutausema. Mimi sio mwanasiasa na wala sijui siasa. Mimi sitambui siasa wala sio mwanasiasa. Mimi nasimama na mtu ambaye atakayetuletea kututolea tatizo, akatuondolea kero ya Mafia ya usafiri. Mimi nitasimama naye, nitasema kwa kinywa changu, kwa sababu hiyo ndiyo kura, hiyo ndiyo jambo ambalo tunalolihitaji. Hatutaki pesa za mbunge za chakula, hatutaki sijui pesa za nini. Kila mtu Mungu kampa riziki yake. Shida yetu usafiri. Nitasimama nalo, nitaimba nalo mpaka mbunge utakapojitokeza na kutuambia lini Mafia usafiri unakuwa wa uhakika. Mwambie mama, zungumza na mama. Mimi nina wasiwasi mama hajafikishiwa hizi habari. Hawezi kutuacha Mafia tunalia kwa kilio kile, na ndio maana tunamlilia. Wewe mbunge una watu, una mawaziri wenzio unawafikia, inafika mahala una uwezo wa kukutana na mama. Tulilie kilio chetu.
Tukija kwenye suala hilo la kwamba amefanya nini, labda katika hayo mazingira, labda mradi huu na project ile ambayo ni self project. Kwa upande wangu bado sijaiona, ila kwenye self project hizi za Mbaraka Dau mimi nina mashaka nazo, kwa sababu hizi project mara nyingi sana zinaingia, huwa zinatajwa zaidi, anatajwa zaidi dau mkubwa ambaye ana nafasi kubwa ya kupokea promo nyingi kutoka mataifa tofauti tofauti, kwa sababu ni kiongozi mkubwa.
Mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Hans TZ, leo ni siku nyingine, natumai u mzima wa afya njema. Nipo na exclusive interview na Sheikh Ali, tutazungumzia machache yanayohusiana na demokrasia, lakini pia tutazungumzia suala zima ambalo liko mbele yetu, hususan sisi wanamafia kupokea Mwenge wa Uhuru ambao utawasili kisiwani Mafia siku ama tarehe 7 ya mwezi huu wa 4 2025. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko poa?
Da, niko good, labda wewe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu naendelea nikiwa na afya njema. Karibu kwenye exclusive interview.
Asante, tuko pamoja.
Leo nimeshuhudia interview ya katibu wa Chama cha Kidemokrasia na Maendeleo Chadema akizungumzia machache ambayo yeye kwa upeo wa akili yake anahisi hivyo ndivyo yalivyo yanayomhusu mbunge wa jimbo la Mafia na naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Mheshimiwa QS Omari Juma Kipanga. Kwa mtazamo wake ameongea vitu vingi, lakini moja ya kitu ambacho amekizungumza alisema kwamba yeye hajaona kwa muda wa miaka 5 ya uongozi wake hakuna kitu ambacho amekiona amekifanya Mheshimiwa mbunge Omari Kipanga. Sasa nakumbuka tumewahi kufanya interview kipindi cha nyuma kidogo, na ile interview uliwahi kusema kwamba Kipanga is good leader. Leo nilitaka kusikia kitu kutoka kwako. Hapa kati pana nini? Wewe unasema good leader, lakini mwingine anakuja anasema yeye hakuna kitu ambacho kimefanyika. Karibu.
Asante sana. Labda nizungumze na nitaendelea kuzungumza kwamba uga wa siasa, politics ni pana na politics ina mambo mengi, kwa sababu inavuta ni kuvute, ni kama sumaku. Kwa hiyo mtu anaiachia zae kwamba yote atakayepatikana akavutika na ile sumaku basi anaweza akaenda. Kwa hiyo uga wa siasa unahitaji elimu ambayo ni pana katika kuichambua na kumwangalia mtu na kumuelewa kuanzia physically, mentally na mambo mengine. Kwa hiyo yeye anaweza akasema kwamba hajaona kitu Lakini na mwingine akaja akawa ameona kitu, na mwingine akaja akakwambia naona giza tu. Kwa hiyo yote yapo ndani ya siasa, lakini in short tuseme tu kwamba kufanya kwa vitu ndani ya uongozi kunaendana na ile hali ya usimamizi mzuri wa miradi ya serikali. Kwa hiyo kwa upande wa Kipanga tunamzungumza kama ni kiongozi bora kwa sababu ni msimamizi mzuri wa miradi ya serikali ambayo amepewa yote, kwa sababu tuna mambo mengi ambayo sasa hivi tunayaona kwenye wilaya yetu ya Mafia. Ina maana kwamba hayo yote yametokana na usimamizi wake mzuri. Ukizungumza mashule, utakapozungumza barabara, utakapokuwa umezungumza leo hii labda mazingira mazima ya kimaendeleo, basi tunaweza tukasema yani kwa nukta fulani tunaendelea kusonga mbele, hata kama kuna vitu vingine bado ni vinakinza, lakini kwamba ukiwa na mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kusimamia, hata iwe familia, baba bora ni yule ambaye anayeweza kuisimamia vizuri familia yake. Kwa hiyo huwezi ukapata baba bora au ukasema kwamba yule ni baba bora kwa vile tu anafanya mambo fulani fulani hivi, bla anaruka hapa akiruka pale. Baba bora ni yule ambaye anaweza kusimamia familia yake. Kwa hiyo kwa upande wake tunampa uongozi kwamba yuko vizuri katika uongozi kwa sababu ni msimamizi mzuri wa mazingira yake na anaelewa nini anachokifanya.
Labda kwa maelezo ya huyu katibu wa Chama cha Kidemokrasia Maendeleo Chadema, amewahi kusema kwamba kwa muda wa miaka 5 ya uongozi wake hakuna kitu ambacho amekifanya kama yeye mbunge. Umezungumzia mashule. Mashule anasema kwamba ni mpango wa serikali kuu, yaani anamaanisha Daktari Samia Suluhu Hassan ndio ameratibu utaratibu ule wa kujengwa mashule na kadhalika, mabarabara na vitu vingine. Lakini ukiachana na katibu huyo wa Chama cha Kidemokrasia Chadema, pia Sheikh Ustaz Shafi naye pia katika hotuba yake aliwahi kusema kwamba anataka kuona au anatamani kuona yeye kama mbunge kipi anafanya kwa maslahi mapana ya wananchi wake, na baadhi yao wamejaribu kulinganisha kati ya mbunge aliyepita na mbunge aliyepo sasa madarakani ambaye anaenda kumaliza muda wake. Wamejaribu kukompea baadhi ya matukio ambayo yamefanyika, huku wakisema kwamba kihistoria inaonekana mbunge aliyopita kwa maana ya Mbaraka Dau kuna vitu ambavyo amevifanya tofauti na agizo la serikali kuu. Hapa wakauzungumzia mradi wa umeme ambao unafahamika kama umeme wa REA, ambapo kimsingi wakati umeme ule unataka kuratibiwa wilayani Mafia uliwahi kwa sababu kipindi ambacho Mbaraka Dau alikuwa anajaribu kuhimiza serikali kuu mradi haraka ufike katika jimbo lake, aliulizwa, je, una milioni 500 ili mradi anze kuletewa? Basi ilionekana kwa Mbaraka Dau alitoa mfukoni mwake kiasi cha zaidi milioni 500 ili umeme wa REA ufike kwa wakati sahihi. Lakini si hilo tu, bado wakaendelea kusema kwamba kuna x-ray ambayo ipo pale hospitali ya wilaya, ni pia ni mradi ambao ameuleta mbunge kupitia mfuko wake mwenyewe na sio mfuko wa jimbo wala mfuko wa serikali. Haya mawili mazito, na yapo mengineyo kama ya matenki ya maji ambayo yako kule Jibondo. Wamejaribu kuangalia kuona kwamba huyu kuna vitu amevifanya yeye kama mbunge bila kuitegemea serikali kuu. Labda nirudi kwako, kipi ambacho wewe kwa mtazamo wako nakiona Mheshimiwa Kipanga amekifanya ambacho unaweza kwenda kuikompea na haya ambayo amewafanya wabunge wenziwe?
Moja ya ubora ambao tunaweza tukauzungumza kwa umakini ndani ya uongozi, kitu cha kwanza, kile kitendo ambacho ameipa sifa Mafia, kwa sababu tuna miaka mingi ambayo tumepitisha viongozi wetu, wabunge wetu, inaweza ikawa kama sio miaka 5 basi ni miaka kama isiyopungua, yani wabunge kama sio watano basi wabunge wanne ambao wameshapita, lakini hiyo nyazifa hawajafika. Kwa ina maana kwamba kitendo cha kufika tu kuwa naibu waziri ni nafasi ambayo ameipa jina Mafia. Hii ni lenki ambayo ni wachache ambao wanaweza wakaifikia, na tena ilianzia tangu wakati wa Magufuli na mpaka alivyofika mama, still lenki imeendelea kuwa pale pale katika ubora. Tukija kwenye suala hilo la kwamba amefanya nini, labda katika hayo mazingira, labda mradi huu na project ile ambayo ni self project, Kwa upande wangu bado sijaiona, ila kwenye self projects hizi za Mbaraka Dau mimi nina mashaka nazo, kwa sababu hizi project mara nyingi sana zinaingia, huwa zinatajwa zaidi, anatajwa zaidi dau mkubwa ambaye ana nafasi kubwa ya kupokea promo nyingi kutoka mataifa tofauti tofauti, kwa sababu ni kiongozi mkubwa. Na sidhani kama hizi promo zote ambazo zinazopatikana au hizi projekti zote zinazofanyika kwamba zote ni za Mbaraka Dau. Hizi zinatoka ndani ya dau mwenyewe mkubwa. Kwa hiyo sasa anayegombea na huyu anayegombea ubunge, huyu anayeomba ubunge au aliyewahi kuwa mbunge, huyu aliyewahi kuwa mbunge na huyu ambaye ni dau ambaye ni anafanya kazi au aliwahi kufanya kazi serikalini au amepata nyadhifa kubwa za serikali, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sasa hapa wananchi wanatakiwa wawekwe katika usawa kwamba je, huyu anayefanya ni Mbaraka Dau au ni dau huyu mkubwa? Ni lazima watu wawafumbue macho waweze kuelewa, kwa sababu huwezi tu ukamsimika mtu ukamkabidhi kwamba anafanya jambo fulani aliyakuwa hafanyi yeye, mfanyaji ni mwingine ambaye anapata promo kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo sasa wananchi wa Mafia wanatakiwa wasidanganywe, wanatakiwa wawe wapekuzi na wajuzi wa mambo kwamba je, huyu tuliyekuwa naye anafanya hili na hili kwa njia zipi na kwa nini afanye hivi, na huyu aliyepita haya aliyoyafanya, je, aliyafanya yeye mwenyewe kwa uwezo wake? Je, alitoa pesa yake ya mfukoni kweli au kuna njia nyingine ambayo inapitishwa ili huyu aonekane kwamba anafanya vizuri? Na kama angekuwa je, yeye huyu anafanya vizuri, kwa nini tulimtoa wakati ule baada ya kumuona kwamba alipwaya katika hizi nyazifa?
Labda kwa kumbukumbu zako, ni kitu gani ambacho unahisi kilimtoa madarakani mapema baada ya kumaliza tu ule muhula wake wa kwanza wa ile miaka 5 ya uongozi wake, tukaona kwamba sasa huyu hatufai? Ni kitu gani ambacho wanamafia kimewakwaza zaidi?
Hakuna kiongozi mzuri katika mazingira ya kawaida kama kiongozi ambaye atakuwa karibu na raia wake, kwa sababu kama raia limemkuta tatizo au jambo lolote, alafu wewe ukasema uko bize na mazingira yako au uko bize na vikao vyako vya kifamilia, uko bize na vikao vya kiserikali tu bila kuwajali wale ambao wamekupeleka katika ile nyazifa, wewe utakuwa bado hautokuwa bora. Hata kama utakuwa unafanya vitu ambavyo labda unataka kunyeshesha mvua kutoka mbinguni kuja ardhini, hautokuwa na thamani. Kwa hiyo dau wakati huo alichokakifanya ni kwamba baada ya kuja wanajeshi wakawa wanawazibu raia na kuwachukulia pesa raia, kilichokatokea kwamba raia wakawa wanamtafuta ili waweze kuzungumza na ikiwezekana kupoza poza yale mambo na kuzungumza nao ili waelewe kwamba hili jambo liko vipi kiserikali na lina utashi upi kiserikali. Yeye akawa anawajibu, anawaambia niko kwenye kikao na familia. Kwa hiyo familia yake ni muhimu zaidi kuliko hawa wananchi ambao wamempa ile nafasi ya kuwa representative wao. Kwa hiyo huyu mwananchi huwa ananyongea pale anapoona kwamba mimi mbona sisikilizwi na wala huyu mtu hanioni kwamba mimi nina manufaa kwake. Ina maana kwamba hata ile kura yangu haina thamani, haina sauti, wakati mimi nimempa huyu awe representative wangu wa mambo yangu. Kuna mambo mengine mimi siyajui na wala sijui nayatatua vipi, lakini yeye ana uwezo wa kuyatatua na kusikilizwa. Kwa nini asije kuongea na raia akajua pamoja na akatatua yale matatizo kwamba bwana wewe huku kupo hivi na huku kupo hivi. Sasa raia hili na hili liko hivi, linatakiwa liwe hivi. Wakati ule raia wakilia, basi na wewe unatakiwa ulie nao. Kwa hiyo hili ndio alilolikosea, na yako mengi ambayo yeye aliweza kuyakosea kwa wakati huo, kwa sababu ukiwa ile kwamba wewe huhitaji kuwa karibu zaidi na raia, ukawa wewe upo upo tu kwamba uongozi wangu ndo kila kitu changu, kwa sababu nikisimama hivi fulani, yani ni kwamba wewe unaonekana kwamba hata ukipewa familia leo hii hautoweza kuiongoza, kwa sababu mtu ambaye anaweza kuongoza familia yake ni yule ambaye anajua kwamba mwanangu amekula au hajala, kimemkumba nini, hebu niende nikamwangalie. Baada ya kunipa taarifa kwamba kimemkumba kitu fulani, basi niende nikamwangalie. Huyu ndo anakuwa mtu bora. Kwa hiyo sasa kwa upande wake yeye alipungua ubora kwa staili hiyo.
Labda tuhame katika swala zima la uchunguzi au uchambuzi wa mambo ya kidemokrasia, tuzungumzie mbio za Mwenge wa Uhuru ambapo mwenge utawasili kisiwani kwetu hapa Mafia mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 2025. Mkuu wa wilaya DC Aziza Ali Mangosongo Amebadilisha location ya kupitisha mkesha wa Mwenge. Nakumbuka kama sikosei, mwaka jana ulifanyika mkesha ule katika viwanja vya Mangosongo Arena, lakini kwa mwaka huu unaenda kufanyika pale opposite na shule ya msingi Msufini. Lipi neno lako kutokana na mabadiliko haya?
Kwa upande wangu mimi naweza nikaona kwamba katika kubadilisha means kwamba unapofanya mabadiliko ya mara kwa mara katika maeneo ni kwamba unayapa hadhi maeneo, kwanza kutambulika kwa yale maeneo na vile vile kuweza kujidai kujidadavua zaidi kwamba Mafia tuna maeneo mengi. Kwa hiyo sasa kwa upande wangu mimi naweza tu nikasema kwamba alichokifanya sio kibaya, ni kizuri kuipa sifa nayo maeneo mengine, lakini bado uwanja wa Mangosongo Arena utaendelea kuwa uwanja wa Mangosongo Arena na watu wataendelea kufanya matukio yao katika huo uwanja pale yatapokuwa yanajitokeza. Kwa hiyo mimi maoni yangu nasema amefanya jambo jema.
Moja ya kitu ambacho amekifanya surprise kwa wakazi wa Mafia, ametuletea jukwaa ama ametunulia jukwaa ambalo mara nyingi huwa tunakodi, lile jukwaa kubwa ambalo wanapanda wasanii, na leo kwa macho yangu nikilishuhudia jukwaa hilo likiwa kwa mara ya kwanza linaweza kuandaliwa kwa ajili ya performance ya wasanii katika mkesha wa mbio za Mwenge. Hili jukwaa bwana, kwa sasa ni jukwaa la kwetu la wanamafia, tofauti na yale ambayo huwa tunakodi kama Mwenge wa mwaka jana au katika tamasha kama la Mafia Island Festival. Lakini nafikiri ni kitu kizuri ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Bi Aziza Ali Mangosongo amekifikiria na kamati yake. Labda wewe kwa mtazamo wako, the way vile ambavyo unavyoona, ni kitu gani hasa ambacho yeye anakusudia baada ya sasa kutunulia jukwaa?
Huko kwenye majukwaa kidogo inakuwa yani kuelezea kidogo inakuwa ni ngumu, ila niseme tu kwamba ni congratulations for her, kwa sababu kufanya hivyo means kwamba tunahitajika vijana kama vijana kuweza kumwelewa huyu kiongozi tuliye naye kwamba nini anachokihitaji, ikiwemo eza maoni yake ni kufufua vipaji na kuonesha kwamba wanasapoti zaidi vipaji vya vijana na uwezo wa vijana, kwa sababu swala la sanaa au wasanii kuonesha sanaa zao sehemu fulani kama hivyo kwenye majukwaa means kwamba hapo kuna uwezekano mkubwa wa kuonesha kwamba kuna ability ya huyo kiongozi, anahitaji vipaji vya vijana viweze kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo vijana shime waweze kufanya vitu ambavyo vile ambavyo wanavijua na ideas zao ambazo wao wanazo basi waweze kuzifikisha, na mtu asifiche talanta yake. Labda maybe kuna mtu labda ana talent fulani anahitaji kuishow hapo, aende akashow, lakini ni vizuri pia kuwa na cha kwako, kwa sababu unapokuwa na cha kuazima si vizuri. Kwa hiyo kama ni cha kwetu ambacho tayari kimeshanunuliwa, kwa hiyo niombe tu kwamba kitumike vizuri na vile vile wakipokee vizuri wana Mafia, waweze kuwa nacho na wakifanyie kazi ambayo kama vile ambavyo wameikusudia na wakilinde kwa sababu ni cha kwetu.
Basi mimi sina la zaidi, na kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu.